Haja kubwa sana ya kuwaunga mkono, lakini pia katika bajeti zetu tumewajali sana, kwa sababu kuna vifungu maalumu ambavyo vinashughulikia moja kwa moja na wajasiriamali. Kwa hiyo baada ya kupata na kutembelea na kuona hali halisi ilivyo huko, tumeamua leo kuitana na kukabidhiana kwa kile ambacho kwenye harakati zetu za kazi tumekipata. Wito wangu wa kwanza ni kwamba hichi ambacho leo tumewakabidhi tukifanyie kazi, lakini pia tukidumishe, yaani tukiweke kwenye mazingira salama, ili ikifika siku tunataka kusaidia isiwe tena kusaidia mashine hii hii kwa ajili ya umwagiliaji.
Mashine zitatupa moyo zaidi tukiona zinatumika. Kwa hiyo haitapendeza kuja tukafika siku tukasema tunahitaji kuziona tukaziona ziko ndani zimefungiwa. Tegemeo letu ni kuwa zitafanywa kazi kama ambavyo inahitajika kufanywa kazi.
Tunatoa ahadi kwa serikali kwamba tutavipokea vifaa hivi na tutavienzi, tutavitunza vizuri sana ili kusudi viweze kuzalisha motisha kwa wengine, pia tuweze kuwasaidia.
Shukrani zangu za dhati kwanza zimwendee Rais wetu mpenzi Dr. Hussein Mwinyi ambaye katoa msisitizo na katupa ahadi kubwa wajasiriamali.